Ni malumbano yanayoonekana kuchacha kila uchao. Viongozi wa kaunti ya Nairobi waliochaguliwa jana wamepata pigo baada ya mahakama ya vyama kusitisha azma yao ya kuwatimua kiongozi wa wachache Anthony Kiragu na kiranja Mark Mugambi hadi kesi iliyowasilishwa na upande wa Anthony Kiragu itakapoamuliwa. Hiyo jana kundi linaloongozwa na Esther Waithera Chege waliongoza juhudi za kutimua kundi la kina Anthony Kiragu kwa madai ya utepetevu. Juhudi hizo zilizimwa na katibu mkuu Cleophas Malala.
Hiyo communication ifanyike. Wale viongozi ambao walikuwa wataendelea kushikilia nyadhifa yao mpaka on Thursday, wakati tutahakikisha kweli ni hizi sahihi ni za kina nani.
Hiyo jana Malala alikiri kupokea barua ya mabadiliko ya uongozi na kuidhinisha kabla ya kundi lililong'atuliwa kufika na malalamishi na kumlazimu kupatili uamuzi wake wa awali na kuita makundi yote mawili kwa mazungumzo yatakayohudhuriwa na viongozi wa chama.
By Thursday, the status quo will still remain, but as to when Thursday will get and a motion is moved to either remove or retain the current leadership, a decision will be made by the same members of the county assembly.
Lakini juhudi za kupatanisha makundi hayo huenda zikagonga mwamba baada ya kundi jipya kukataa mwaliko wa katibu mkuu. Kupitia barua kwa katibu mkuu, naibu kiranja Joyce Muthoni anashikilia kuwa malalamishi waliotoa kwa chama yana uzito na yanapaswa kuheshimiwa. Barua hiyo pia inatoa ithibati kuwa hawakugushi saini kama inavyodaiwa. Wanadai kuwa katibu mkuu ana nia ya kuhujumu na kubadili maafikiano ya mkutano wa kuwang'atua wapinzani wao licha ya kuwa mzozo umewasilishwa mahakamani.
Ile msimamo ambayo MCAs watapeana ndio msimamo ambayo sisi kama chama tutafata. We are not going to impose any leadership.
Wanataka Malala asiingilie masuala ya kamati ya nidhamu, huku wakidai kuwa Malala amewapa nyadhifa wa ndani wa chama cha ODM kinyume na katiba ya chama. Hiyo jana tetesi ziliibuka kuwa juhudi za kuwang'atua viongozi mamlakani ni njia mojawapo ya kutaka kuhujumu utendakazi wa gavana Sakaja na hata kuleta hoja ya kutokuwa na imani naye.
Invited twice, like I have said, by senior members of government and senior members of the party to open a war front with the governor.
Ni kumwambia without fear of contradiction, chuma chake kiko motoni. That's why nimemwambia he either shapes in or ships out.
Naibu gavana James Njoroge Muchiri na gavana Johnson Sakaja imesemekana hawajakuwa na maelewano, huku naibu rais Rigathi Gachagua naye akitajwa katika mvutano huo.
Ati county isifanye ndio waweze kumuimpeach, ndio governor Muchiri anafikiria anaweza kuwa substantive governor aside deed of novation ya transfer ndio tulete hii NMS. Asahau.
Duru zinaarifu runinga ya K24 kuwa naibu gavana tayari anahudumu katika afisi zilizoko katika jumba la KICC kufuatia mgogoro wake na gavana Sakaja. Martin Opio, runinga ya K24, Nairobi.